Bana, mimi naitwa Kibenten Nels, almaarufu kama Mwamba wa Dunia, mtoto wa K-Town, K-Town people, Kigoman boy. Mimi bana nafanya shughuli za kucha, ni mwanamitindo wa kucha, natengeneza kucha vizuri za kawaida za unga, kila kitu, mapedicure, mamanicure na kitu kinaitwa paparo.
Una muda gani katika kazi hii ya kutengeneza kucha?
Muda nina miaka 8. Miaka 8 kwenye game.
Kwa nini uliamua kufanya biashara hii ya kutengeneza kucha na si kazi nyingine?
Nafikiri kwanza mimi nilianza kama masiara kwa sababu nilikuwa nisha struggle kwenye sehemu zingine. Mimi ni mtoto ambaye nimekulia mtaani. Unajua mimi nimejitafuta kwenye biashara nyingi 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 sana. Kwa hiyo hii nilivyokuja kuifanya ilikuwa kama masiara, lakini baadaye nikaona watu wananipenda, wananipokea mtaani kwa sababu nilikuwa nazunguka mtaani. Watu wananipokea vizuri, naifanya inakubalika. Nikajikuta naipenda na ikaingia kwenye damu. Kwa hivyo
Okay, kupita.
Kusema kwamba kazi ya kike si na nini na nini, maneno ni mengi, lakini mwisho wa siku sasa unajua mimi sio mtu wa kumpa mtu attention kusikiza vitu ambavyo havitonijenga. Kwa hiyo nimekuwa nikisikiliza na kufanya mambo yangu basi.
Okay. Labda wewe unapata challenge yoyote labda kwa wanawake ambao wanakuja kutengeneza kucha ama wanakuita majumbani kwao kutengeneza kucha, alafu kuna yale mazingira ya watu ambao wao wako kwenye mahusiano, watu wao wanapata wivu pengine jinsi ambavyo wanakuwa wanamshikashika.
Hiyo kawaida, hiyo inatokea kama kuna kipindi kimoja mimi mteja amekuja, kwa sababu ujue mimi ni mpaka rangi ambaye niko tofauti na wapaka rangi wote nafikiri. Mi nina jinsi ya kuongea na wateja wangu, nina jinsi ya kuwa na snap na wateja wangu, mimi na mteja tunacheza, tunafanyaje. So kuna siku moja hivi tumesnap, tena mteja kanisnap yeye kwenye simu yake. Nafikiri alivyonipost mume wake hakupenda, iliniletea shida sana, shida sana sana sana. Lakini ni kawaida, ni changamoto.
Shida gani? Shida gani?
Alinipigia akatoa shit nyingi kwamba mimi na gari 100 1 2 3, lakini mimi nimuelewa, si unajua? Hivyo.
Ulishawahi kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye labda umekuja kumpa huduma?
Kuingia kwenye mahusiano? Hapana, hapana, hapana. Mimi na wateja wangu bana ni washikaji ambao, yani unajua sisi tuna urafiki ule ambao hata kama tukisema kwamba sina nini, haiwezi kutokea vitu kama hivyo.
Posh Queen, wakati unaanza biashara naamini wateja ambao ulikuwa unapata ni wa kawaida ambao pengine sio watu maarufu.
Mama ntilie.
Ulianzaje kupata watu maarufu kufanya nao kazi? Walikuamini vipi na star gani wa kwanza pengine alikuja katika ofisi yako mkafanya kazi? Nataka nielewe mazingira yalikuwaje.
Cha kwanza mimi nilikuwa nazunguka mtaani. Nazunguka mtaani sio kupaka rangi tu. Mimi nilikuwa nikikuta dada amekaa na washawishi ni wapake rangi kwa kuwaimbia, kufanya hivi na vile. Kwa watu wakawa wananipenda. Alafu pia mimi nilikuwa nikiwa namuiga Diamond enzi hizo, sio? Yaani anavovaa na mimi naenda kama vanguo hii, mimi na kesho napiga kopi yake, mnyo huu kesho napiga kopi mnyo. Kwa watu wakawa wananipenda hivyo. Pia mimi ni mcheshi, mchangamfu, ni mtu wa kujishusha, ni mtu wa kuridhi. Hata ukinipa 100 na kupaka rangi 2000 hivyo. Watu walinipenda hivyo nafikiri. Alafu pia ni Mungu mwenyewe.
Okay. Bado swali moja la mastaa.
So, sasa hao mastaa uliwezaje kulink na mastaa wakakuamini?
Mimi nilikuwa natengeneza kucha kwa watu ambao ni wa kawaida, lakini unajua ukifanya kitu kizuri kinajiuza. Kwa hiyo mimi mtu wa kwanza kabisa kufanya naye kazi mtu star alikuwa ni Gigy Money. Ilikuwa ni Gigy Money na Amber Lulu. Sema mimi sasa nilikuwa kwa enzi hizo nilikuwa siwazingatii sana kwa sababu unajua mimi hata smartphone yenyewe nilikuwa sina. Instagram yenyewe mimi nasikia tu kuna Instagram lakini nilikuwa sina. Kwa hivyo wale ndo watu wa kwanza ambao kufanya nao kazi.
Ilikuwaje?
Kuna mtu nimtengeneza kucha nafikiri waliona akapenda, wakaniita tukafanya kazi, nikafanya kazi hivyo. Lakini baada ya hapo na mimi nikajua kwamba baada watu kusema mbona unaona watu fulani hivi na hivi na hivi. Baada nikajua okay, kumbe ni hivi, dunia iko hivi, kwa sababu unajua sisi watoto wa K-Town kuja mjini unajua kama hiyo ni tai inatumia sola ni changamoto kidogo. Kwa hiyo ilinifumbua kama natakiwa kufanya nini na niende wapi.
Okay, sawa. Mimi nataka tunani kidogo. Mfano kwa wakuta labda madada wamekaa, unatakiwa uwaimbie, uwashawishi ili wapake rangi. Unawashawishi vipi na nyimbo gani ambazo ulikuwa unawaimbia?
Mimi nafikiri hiyo iko hivi. Yaani unajua ukimtaka siku zote mdada fulani ambapo unataka kumpata katika namna fulani, sio una jinsi ya kumuingia. Kwa mimi wateja, mimi tayari nina kazi ambayo lazima wapake wadada sio wanaume. Kwa hiyo nitaenda kwambia jamani mambo hivi na hivi na vile na vile, wakicheka au wakionyesha kuniangalia, nitawaambia kwa kuwaimbia.
Yaani unawaimbiaje?
Kwani siwezi kuambia jamani napaka rangi? So hivyo yani mambo yanaenda.
Na kipindi hiko ulikuwa huna ofisi, si ndio?
Nilikuwa sina ofisi, kwa ni mguu kwa mguu.
So ulikuwa unapigiwa simu na hao watu maarufu unakwenda kupaka kwao, si ndio?
Unajua watu maarufu bana wanatusaidia. Yaani ukimpaka vizuri, mimi nilikuwa nawanyosha sana kwenye miguu. Mimi ni fundi sana kwenye kuosha sana miguu.
Okay.
Kwa nikimfanyia miguu kama alikuwa anafanya kazi nzito nzito ngumu ngumu, nikimchua mguu nikampiga gapaparo, yani nikampiga gapaparo, nikampapara vizuri, kesho atambia kuna mdogo wetu mmoja hivi Kibenteni, anaitwa Kibenteni hivi hivyo, kwa wanakuta wanagawagawa namba, ndo nakuwa wananishika mkono hivyo.
Wewe una malengo gani ya hii kazi yako?
Malengo ni makubwa kwa sababu sasa biashara yangu ni kubwa brother. Nina watu wengi sana ambao wanakula kwa mkono wangu na sasa hivi na maisha mazuri kuliko zamani. Kwa hiyo malengo ni makubwa sana.
Kwenye kazi sasa, unataka kufanyaje, ufanye kazi na nani, nini ambacho unakitaka?
Kwa sasa hivi nataka kufanya kazi sana za serikalini, niwe napata tenda za serikalini, nijulikane zaidi na zaidi, nifanye kazi nje ya nchi. Lakini kibongobongo kiukweli nashukuru Mungu, wadada amekuwa ananisupport sana. Yani wana mapenzi na mimi nahisi yani ningekuwa na uwezo wa kuwazalia kama Baba Levo kumzalia Diamond, na mimi ningewazalia, kwa sababu nikiwazalisha ni wake za watu, ni kesi. Ningelikuwa na uwezo wa kuwazalia wateja wangu wa Bongo, ningewazalia. Wananipenda sana.
Nani ambao unatamani kufanya naye kazi? Hujamjibu swali. Star gani unatamani kufanya naye kazi?
Bana, Uwoya bana, yani mimi Uwoya kiukweli nimewahi kufikiria yani anijue tu hata nimweke hata makumbusho kwenye bango pale na mimi akae ajue kama yani Uwoya kiukweli mimi ananichanganya, ananivuruga.
Sasa anakuchanganya vipi? Wewe unatakiwa ufanye kazi, anakuchanganyaje?
Yani kwanza mimi mapenzi na Uwoya mimi hawezi kutokea kwa sababu mimi sina vyangu. Umeona bana, mimi vyangu sina. Fedha humu zipo ni za kawaida. Kumpa Uwoya mafuta ile gara na ndinga nayotumia ile sina uwezo. Natamani hata kupapala mguu. Unajua Uwoya na mguu ana kitu. Nikiupapala ule mguu anahisi kabisa yeye amefanya service. So natamani kufanya kazi na Uwoya.
Wanasema una hela, kwani kwa siku unalaza shilingi ngapi kwenye ofisi yako?
Sasa kaka, masuala ya hela, kulaza hela na masuala ya Uwoya ni vitu tofauti. Unajua kuna hela ya kumiliki Uwoya ni kitu kingine. Riski ninayo brother.
Okay, mjibu swali lake kwa namna ya kwamba labda unaweza ukashawishi vijana wengine wakaingia kazi au wewe ukawa mfano kwa vijana wengine.
Wewe unaniona mwenyewe. Kikubwa ni ile mimi nimeanza kwa mtu ukitaka kunijua mimi nimeanza chini kabisa, nazunguka mtaani Mbagala, Temeke, si wapi kote kwangu. Nikaijua Sinza, nikaijua Kijitonyama, nikawa nahangaika Kinondoni, si wapi, nazunguka. Ukikipenda kitu unafight, ukifight unakuwa, ukikua watu watakushika mkono. Si unanielewa? Wale loyal customer, kwa unaishi nao vizuri, sio unaishi nao vizuri, watakupush, utakuwa. Kwa biashara itakuwa kulingana na wewe jinsi ambavyo unapambana. Kikubwa ni kupambana na kuamini, na kuna kukosa. Yani kuna kukosa. Mimi miaka 8 hiyo, hapo kuna miaka kama mitano hivi. Hapo ni bila bila, yani nyumbani hamna tofali, da sina kiwanja, sina gari, sina simu nzuri, lakini napambana kila siku saa 2 asubuhi niko mtaani. Ni kuamini unachokifanya na kupambana kwa moyo. Kila kitu kinawezekana na watu wapo na watu wana support.
Okay. Ni hatua gani ya kimaisha ambayo umeifikia na hukutamani labda kama ungefikia hapo?
Nilikuwa na kijana, nilianza peke yangu, nikawa na vijana wawili, nikawa na watatu, nimekuwa na wanne, nilikuwa na vijana 6. Ni nyumbani kwetu mimi nilikuwa kawaida, wanakula vizuri, wanakunywa chai, wanabadilisha milo. Ni hatua kubwa sana kwenye maisha yangu.
Labda kiwanja.
Naishi mjini, yani mimi naishi hapa, naishi mlimani, nikitoka nje tu na taulo naweza nikaenda kununua dawa mswaki mlimani. Kwa naishi town.
Okay.
Umeona? Masuala ya viwanja na hivyo venyewe vipo tu.
Usafiri.
Usafiri, mimi sio mtu wa kuweka sana hivyo vitu, lakini kama vipo vipo, lakini nina uwezo wa kununua hata sasa tuseme tu nikanunue, uwezo huo ninao.
Okay, sawa. Vijana ambao unafanya nao kazi unawezaje kuamini au umewatengenezaje mazingira labda hata wenyewe pia wasio na kuingizia hasara labda kuibia au unatumia gharama na vitu kama bado kuwalipa mshahara?
Mimi nafikiri ni mtu tu kujua kwamba bana huyu bro amenishika mkono, anataka nimpe faida na mimi nipate faida kwake. Yani hilo swala ni mtu mwenyewe kuamini na kupenda kwamba bana kaka anasaidia, nikifanya hivi sio sawa. Wapo ambao wanazingua, mwisho wa siku nafanya kazi bana kaka hapa tuache, siwezi kufanya kazi na wewe.
Labda kwa siku wewe kwa matarajio yako ya kumtuma kijana unataka wewe unatamani au ni makadirio ya chini sana unatakiwa jina shilingi ngapi?
Sisi kwanza hatutoki kwa sababu sisi tuna ofisi unajua.
Ah, okay.
Lakini deliver huwa tunatoka. Kama mimi nina bei yangu, kijana wangu ana bei yangu. Kwa hiyo kijana anapotoka, yani mteja anajua sasa namchukua kijana nalipa kiasi kadhaa.
Ni shilingi ngapi kwa mteja?
Kumfuata nyumbani, hiyo ni masuala ambayo tutazungumza na wateja.
Ano, hii ni nzuri kwako, inakutangazia biashara.
Mimi kama mimi kutoka delivery nitoka kwa 100,000. Kijana wangu ambaye ni wa bei ya chini kabisa kutoka ni 70,000.
Okay, sawa. Na labda wewe ukitoka mfano kaamua leo nifanye kazi. Leo nataka nifanye kazi. Unaweza kupata wateja wangapi? Tuzungumzie kwenye hela, sisi tunataka kuzungumzia wateja.
Kwenye hela sasa
Hatusitaje hela. Zungumza wateja unaweza kupata wangapi?
wateja ni wengi lakini ina depend na kazi. Unajua kazi zipo ngumu na kuna rahisi.
Kuna kitu kinaitwa unga nini na nini, hizo kazi ni ngumu sana. Yaani kuna kazi zingine situmii tu vitu ambavyo ni vipo watu wanafanya, unatumia akili kaka.
Unga ni kufanya nini?
Wadada wanaelewa kucha za unga, kuna decoration, kuna na nini, kuna maomble, hivyo ni vitu ambavyo vinatumia akili. Kwa ukifanya sana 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 kusema kwa mshindane na wateja, utashindwa kufika mbali zaidi. Yeah.
Labda kuna mteja anataka kujua gharama ya rangi ya jeli, rangi ya kawaida zikoje, kwa sababu mtu akisikia unafanya kazi na kina Gigy Money anaweza akahofia bei.
Hilo kwanza ni kweli, mtu anakuona na fulani na fulani unaonekana eti umekuwa expensive. Mimi niko normal, afu bei zangu mimi ni za kawaida. Mimi kupaka rangi ya jeli napakaga shilingi 10,000. Kubandika na jeli 20,000, unga tunaanzia 30,000, 35, 40, 50 mpaka 60, hadi bei na decoration. Ni bei kawaida kabisa. Na kuna ile watu kwamba Beni unaonekana mastaa, kina Wema Sepetu, kina Posh Queen, sijui kina Amba, kina nani, kina nani, unaenda bungeni, unaenda wapi, unaenda huku, kwamba ile kwamba eti mimi inanipelekea mimi watu kuniogopa, wasiniogope.
Okay. Sawa, umepata mchongo wa kuwapaka rangi warembo walimbwende wa Miss Tanzania. Hongera sana kwanza kwa hilo.
Nashukuru.
Pengine tungependa kujua nafasi hiyo uliipataje na ilikuwaje pengine ukapata hiyo kazi.
Ndio pale pale nikakwambia kwamba siku zote ukiamini kwenye kitu ambacho unakifanya na ukaipa kazi muda na unamuomba Mungu, unaamini unafanya, vitu vingine vinakuja. Mimi nilipigiwa tu simu na kuna kazi moja mbili tatu. Nafikiri watu wanaona kazi yangu, watu wanaona kazi yangu, anafanya vipi, kazi zangu ziko vipi, ni kazi yangu inaongea na Mungu wangu. Kwa hiyo ilikuja tu yenyewe, ni Mungu mwenyewe, ni wakati wangu sasa wa kuvimba na Miss Tanzania.
Aliyepiga simu ni nani?
Ni loyal customer. Nafikiri ni mmiliki wa hiyo nini. Atakuwa ni mimi simjui sana kwa sababu alipewa namba na sijui namba alitoa wapi.
Mm.
Kwa hiyo naye alipewa namba hivyo akanipigia, bana Beni kuna moja mbili tatu tunakulipaje?
Mm.
Nikawapa bei zangu akaweza kuafford, nikawasha ndinga tukaondoka kazini.
Kwa hiyo ni kazi ya siku moja au kwa kipindi chote cha mashindano utakuwa unashughulika na kucha zao?
Mimi ni wao, mimi wamenipa kazi ya siku moja, wamenilipa kazi ya siku moja kama ikitokea. Na sio wao tu, mimi nimekuwa nikifanya kazi na makampuni tofauti tofauti. Makampuni tofauti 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 tunafanya kazi, wananipa mchongo. Bado tuna sherehe hivi, wananipa mchongo, naenda mikoani, naenda wapi. Ni wao, ni kila mtu. Hata wewe kaka kama unaoa, unataka kutana mzuzu vizuri na mimi, kaka kuna hiyo nafanya kazi.
Okay, sawa. Ni labda ni ujumbe gani ambao wewe unao kwa vijana wa Kitanzania na Watanzania kwa ujumla unatamani kuwaambia? Labda ulikuwa unaishi siku kukutana na Mike kama hivi, unataka ukiongea mbele ya Mike.
Mimi napenda kuambia ndugu zangu, kaka zangu, wadogo zangu ambao tunafanya kazi hii ama wengine ambao wanastawi kwenye vitu vingine. Ukiwa hauna mia kabisa, ukiwa hauna mia, usiamini kama kesho hutopata. Lakini ukijishughulisha ukaamini kile kitu ambacho unajishughulisha nacho na kumwomba Mungu, unatoboa. Kikubwa ni kutoka kukata tamaa. Maisha sasa hivi bana yanahitaji ujasiri mkubwa, yanahitaji nguvu kubwa, yanahitaji usikate tamaa, upambane. Ukipambana utatusua. Hata kama sio leo lakini utatusua. Pili, kuheshimu watu ambao wanawazunguka kwenye biashara zao.
Okay, mimi ningependa kujua kitu kimoja cha mwisho. Tupe listi ya mastaa ambao umefanya nao kazi kama unaweza kuwakumbuka wote.
Mimi nimefanya na Wema, nimefanya na Gigi, nimefanya na Amba, nimefanya na, unajua wengine ni wasanii wa Bongo Movie.
Yeah, wataje tu.
Kuna huyu dada mfupi Dola, kuna nani. Kuna Frida, huyu Frida nani, Frida yule tajiri sana, tajiri analipa mpaka tipu.
Frida Amani.
Kuna nani tena, kuna huyu DJ nani?
Sniper.
Anji wa EFM, nimefanya naye kazi. Ni wengi kaka, ni wengi. Ni wengi, lakini pia customer wangu wale wa mtaani, matajiri zangu, maboss lady, wale wanafanya doze doze kibenten doze doze. Nawashukuru sana.
Atoke Benten kwa nini?
Mimi nimeanza kupaka rangi kaka nikiwa mdogo, nikipita sehemu nawaimbia. Yaani mtu asipopaka rangi ananinunulia chips. Kwa akanambia kuna dada moja anaitwa Jackie Brenda, akanambia mdogo wangu wewe utaitwa Kibenteni. Kwa hapo nikaanza kuitwa Kibenteni. Rasmi na imekuwa hivyo na ni brand na Kibenteni inanipa hela, Kibenteni nafanya nakula, vijana wangu wanaishi, nalipa mishahara, nalipa TRA, familia yangu inakula, naishi vizuri. Na nitaoa kwa jina la Kibenteni Nails. Na nitawaapiza kwa jina la Kibenteni Nails.
Okay, sawa. Maliza basi tu uimbie wimbo mmoja ambao waga unaimbia madada.
Wadada, sasa mambo ni kitambo.
Tukumbushe sasa kitambo vipi?
Ah, ndio hivyo, tukumbushe kidogo.
Niwakumbushe nyimbo ambayo napenda kuwaimbia.
Yeah.
Kuna kipindi nyimbo ilikuwa imetoka ya Harmonize na nani? No, alikuwa ni Diamond na Harmonize. Hiyo no, kuna hiyo nyimbo ya Harmonize ya ile inaitwaje si Alfajiri imefika, Anga inang'aa.
Yola.
Matatizo, hiyo ndio nyimbo kwa nawaimbia. Eh?
Piga.
Alfajiri imefika, anga inang'aa. Umo kaka, sasa nishakuwa mzee.
Ah, twende twende tu.
Anza katika kabla tumbo la njaa. Na kama kwa spika, ananinya ya njaa. Hivyo.
Ulikuwa unaimba hivyo ilivyo au ulikuwa na maneno yako unaingiza?
Mambo alikuwa ni mengi kaka, mambo alikuwa ni mengi. Kwanza nina ile kumsifia mteja mpaka mteja kama ana sura kidogo ambayo sio anajiona ni
Unamsifiaje? Yaani vile vitu ndio watu wanataka kusikia.
dada umependeza, wewe ni mzuri, upake rangi sasa twende mjini. Sasa dada, mimi sijala sana, naishije mamangu? Tunafanyaje mama mtu? Nikupake rangi na we acha hayo mambo. Hivyo ni mambo mengi kaka, ni sanaa. Ni sanaa, ni njaa. Ukiwa na njaa unakuwa mbunifu.
Nashukuru sana mzee wangu.
Thank you so much. Mimi nashukuru sana, nawapenda ndugu zanguni, mpaka mimi kufikia stage mic na mimi zinanisogelea ni kitu cha kumshukuru Allah, ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu na mama yangu kipenzi, mama yangu bana, mama yangu ananiombea. Hizi zote ni kwa baraka za mama yangu mzazi. Mic zinanisogelea ni nyingi, sio ndogo. Huu ni ukubwa. Yaani sasa hivi naombeni tu muifikishe kama ilivyo kwa Bilevo Bar, fundi mtaalamu, fundi manyumba, kwamba this time yeye ndo anawika Kigoma kwamba ndo msemaji mkuu. Mimi natengeneza kucha na kucha ndo biashara yangu kubwa, lakini nakuja mjini. Wajipange, sio yeye na ndugu yake mwenye upala Mwijaku yule. Waambieni, kwa sababu wao wameshatoboa kwenye game.
Unaenda kufanya nini?
Ukipiga simu hawashiki, kaka nina hiki na hiki, hawashiki.
Mnafahamiana?
Hichi sio kufahamiana, sisi wote tunatoka mkoa mmoja.
Sasa si watu si wengi watakujuaje kama kutoka Kigoma?
Watu ni wengi. Eh?
Kutoka Kigoma watu si wengi watakufahamu.
Watu ni wengi. Kwani mimi unioni kama nafanana Kigoma? Unioni au navongea wewe usikii?
Sawa, ushawahi kuwapigia simu?
Nani Baba Levo anakata. Nikamwambia kuna jamaa anafanya naye kazi anaitwa nani? Anaitwa Mbaba. Unamjua Mbaba yule? Bro, mimi sina njaa. You are brand kwenye biashara yangu. Lakini tunatakiwa tushikane mkono kwa sababu kuna vijana wengi sana ambao wanatuangalia, wanaangalia watu ambao wamefanya nini? Watu ambao wamefanya nini? Watu ambao wamekuwa wanatakiwa kuwa support. Umeelewa? Wanatakiwa kuwa support watu ambao wako chini. Sasa we Baba Levo kashakuwa ni brand. Kigoma kuna wasanii wengi ambao ni wachanga wanafanya vizuri kaka. Wataenda wapi? Basi toa hata njia. Kwani mtu anakuomba hela?
Ikawaje?
Yeye atakufa na tiki ya blue. Anakata kwambia kaka mbana na moja mbili mimi mdogo wako wa K-Town. Simu ngate ana block. Ni kawaida na wala sichukii.
Mwijaku?
Mwijaku siye kumtafuta, lakini Mwijaku bana mimi siye kumtafuta. Lakini Mwijaku bana na yeye ndo wale wale. Mimi kwani wao wanapata ma endorsement, wanapata manini manini kwa sauti gani? Kwamba wao wanaweza kuongea kunishinda mimi. Ni swala la nafasi na mimi nipo nakuja mjini, wakinisupport nitashukuru kwa sababu atakuwa amenipunguzia njaa kidogo. This time nina njaa na mic, nina njaa na mahela ya watu, na njaa na ma endorsement. Yeah.
Asante.
Pamoja basi.
Nawashukuru.